Biwi la simanzi limewavamia wahadhiri, wanafunzi na jamii nzima ya Chuo Kikuu cha Kenyatta baada ya idadi isiyobainika ya wanafunzi kuiaga dunia kufuatia ajali mbaya iliyohusisha basi la shule hiyo pamoja na lori moja katika eneo la Maungu katika barabara ya Mackinnon katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, yasemekana kwamba basi la wanafunzi hawa na ambalo lilikuwa beba takriban wanafunzi 62 liligongwa na trela moja katika barabara hii na kusababisha mauko ya wanafunzi papo hapo, huku idadi ya wengine wengi wakipelekwa hospitalini. Japo idadi kamili ya wanafunzi walioiaga dunia haijajulikana, yasemekana kwamba zaidi ya wanafunzi 10 waliaga dunia papo hapo baada ya basi hili kugongwa na lori katika barabara ya Mackinnon katika eneo la Maungu, huku idadi ya waliopelekwa hospitalini ikiwa bado haijabainika. Wanafunzi hawa na ambao walikuwa wameenda katika ziara eneo la Mombasa walikuwa njiani kurejea Nairobi wakati wa mkasa huo, ikiwa ni wanafunzi 62 waliokuwa wametokea katika Chuo Kikuu cha Kenyatta ambao ni wanafunzi wanaojikita katika afya ya umma. Ni ajali iliyotokea takriban mwaka mmoja baada ya wanafunzi wengine kuiaga dunia, wanafunzi ambao walikuwa wametokea katika Chuo Kikuu cha Pwani waliohusika katika ajali iliyotokea katika eneo la Naivasha mwaka jana kunako tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2023. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.